Mtume anasema katika hadithi ya Bazzar birijalin thuqah an Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhu qala, sikilize Mtume anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alhujjaju walummaru wafdullah. Alhujjaju, mahujaji, walummaru, na wenye kufanya umra, wafdullah ni ujumbe wa Allah, ni delegation ya Allah, ni watu wanaomzuru subhanahu wa ta'ala, yani kwenda kuizuru nyumba yake. Wafdullah ni ujumbe wake Allah, ni ujumbe maalum. Al-ummaru wal-hujjaju baitu zuwaru au wafdullah, yani dhuyufullah, ni wageni wa Allah. Al-hujjaju wal-ummaru wafdullah ay dhuyufullah, ni wageni wa Allah. Mfalme anasema kuna mgeni wangu pahala fulani, kamchukueni. Rais anasema kuna mgeni wangu pahala fulani, mleteni, nileteni mgeni wangu. Sasa mahujaji si wageni wa mfalme. Wanapokwenda kule Saudia, ile ni mamlaka inaitwa Mamlakatul Arabia As-Saudia, ni kingdom. Lakini wanapokwenda kule sio wageni wa mfalme, ni wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kefi ingekuwa wewe unakwenda Saudia, yule mfalme aliye kule Malik Salman na wali wa ahdihi Muhammad bin Salman wanasema hao Watanzania au Wazanzibari wanaokuja hao ni wageni wangu mimi, ni wageni wangu mimi. Kaifa sayakunu shuuruk, hisia zako zitakuwaje wale wafalme wanaposema we ni mgeni wangu? Na unadhani wakisema we ni mgeni wangu watakuacha hivi? Watahakikisha kuanzia kwanza mpaka mwisho wa ziara yako kwao wanakukirimu, kwa sababu wewe ni mgeni wao. Sasa ondoa fikra kwamba wewe ni mgeni wa mfalme. Wewe si mgeni wa mfalme, wewe ni mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mfalme anakufanyia hayo ya kukufanyia, na sijaona mimi mfalme asiyewakirimu wageni wake. Mimi ukija kwangu kama mgeni nitakukirimu, sikwambii mfalme. Hajapatapo kutokea katika hii dunia mfalme bakhili akawa hana ikramu kwa wageni wake.